Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tuna kipindi kizuri na tunaripoti kutoka Tabora, Tanzania. Tabora, Nzega. Huku kwenye mji wa Nzega kuna eneo fulani huku pembezoni kidogo ya huu mji. Tumefika eneo hili kwa ajili ya kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu hapa ambaye utakuja kumfahamu kwa undani zaidi. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye imempendeza Mungu kwamba leo tumeweza kukutana hapa kutokana na yale mengi mazuri ambayo tumesikia kutoka kwake. Yeye ni mchungaji, lakini pia pamoja na yote kama ambavyo unamuona hapa ni asiyeona, mtumishi wa Mungu asiyeona. Kwa hiyo pamoja na hayo anaifanya kazi ya Mungu na huduma inaendelea, na kuna historia kubwa sana ambayo ipo kwenye utumishi wake mpaka leo tumeweza kufika hapa. Ni kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo tunaamini utajifunza kupitia wito wake, kupitia ushuhuda wake na mambo mengine mengi ambayo yapo katika historia yake. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikualike tuweze kwenda wote mpaka tamati ili tujifunze wote katika darasa hili kubwa. Na jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo anajulikana kama Emmanuel Ignas. Tutakwenda wote mpaka pale ambapo ni tamati ya kipindi hiki kizuri kabisa. Una bahati kubwa sana kuweza kutazama kipindi hiki, na nikushukuru pia wewe ambaye umechukua muda wako kutazama, na usisite kusambaza kwa wengine ili wote tubarikiwe, lakini pia ulike, comment, share. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu ndo huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Amina baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Habari za uzima ni nzuri baba. Habari za uzima baba.
Ndiyo, ndiyo, tunashukuru sana. Mungu ni mwema.
Habari za huduma ya kazi ya Mungu.
Mungu ni mwema, sijui wewe.
Baba, nashukuru Mungu ni mwema. Mungu yupo pamoja nami, ananipigania, ananitumia kama jinsi Mungu anavyonituma, ninatumika.
Ndiyo, ndiyo. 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 Sawa sawa. Hebu kabla tujaendelea, hebu omba kwa ajili ya kufungua kipindi hiki, tujikabidhi kwa Mungu alafu tuendelee.
Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, mfalme wetu wa amani, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nina kila sababu ya kushukuru jina lako Baba na kulibariki na kulitukuza. Ninalinua jina lako Baba na kulihimidi na kurudishia heshima na utukufu Baba. Nikishukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako ambao Kristo ni siku ya leo imewapendeza kuwepo katika eneo la kijiji hiki Bwana Yesu kwa ajili ya kazi yako Baba, jinsi ulivyowatuma. Hivyo Baba, naiweka wakfu kipindi hiki Bwana Yesu upate kuwa pamoja nasi tunapoanza. Sifa na utukufu na kurudishia wewe kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina, amina. Sawa, tumekwisha jikabidhi mbele za Mungu na sasa tuko tayari kwa ajili ya kuanza kipindi chetu hiki. Na mtumishi wa Mungu, hebu tukumbushe ile eneo tulipo hapa panaitwaje hapa?
Eneo tulilo hapa ni kijiji cha Idala, kitongoji cha Ikonokelo, kata ya Uchama.
Oh, safi kabisa. Haya ndipo ambapo tupo katika siku ya leo. Imekuwa bahati sana tumetembea kutoka Mwanza mpaka hapa, yote ni kwa utukufu wa Mungu. Sasa tuanze kwanza kukufahamu jina lako, ujitambulishe hapo, alafu sasa tuende kwenye kile ambacho nimemweleza hapa mtazamaji na msikilizaji.
Jina langu naitwa Mchungaji Lameck Machibya Kanyala. Ni mzaliwa wa kijiji hiki kama nilivyosema, kijiji cha Idala, kitongoji cha Ikonokelo, kata ya Uchama. Naam.
Sawa, wewe ni mchungaji wa kanisa gani?
Mimi ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste.
Ambalo hilo linapatikana wapi?
Linapatikana hapo Laini Polisi, Nzega mjini.
Nzega mjini. Sawa sawa. Mtumishi wa Mungu, tunataka sasa tufahamu kuhusu historia yako kwanza, ushuhuda wako kwa ujumla. Wewe ni usiyeona, interesting sana, lakini unaifanya kazi ya Mungu, ni mchungaji.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza ni mchungaji kwa muda gani mpaka sasa?
Tangu 2007 mpaka leo 2025,
Tangu 2000 na
2007 mwezi wa 5 kipindi cha Pentekoste nikawekewa mikono ya utumishi. Naam, mpaka sasa.
mpaka sasa. Okay, sawa sawa. Na huduma yako unafanya ni huwa Toka hapo unaelekea kule kila baada ya siku ngapi kwenda kanisani kule?
Huduma yangu naifanya kwa wiki mara mbili, nikimaanisha Jumatano na Jumapili.
Ndio.
Naam.
Okay. Una familia?
Nina familia ya mke na watoto 7 na wajukuu 8.
Oh, safi sana. Ni jambo jema. Tumemwona mama mchungaji.
Naam.
Baadaye pia tutamuona hapa, lakini kwa sasa hebu uelezee kidogo kuhusu hili. Tumemwona na tumeona pia na yeye ni asiyeona. Ni kweli kuhusu hili?
Ni kweli.
Sawa sawa. Na yeye pia ni ana huduma gani? Ni mtumishi na yeye ama kwenye huduma ya mwili wa Kristo anatumikaje huko?
Yeye kwenye huduma ya mwili wa Kristo, yeye ni kama mama mchungaji tu, hana huduma yoyote ile.
Okay. Sawa sawa.
Ni mwana maombi tu.
Sawa.
Naam.
Na mmekuwa pamoja tangu mwaka gani?
Tumekuwa pamoja tangu mwaka 1993 tarehe 5 mwezi wa 7.
1993 tarehe 5 mwezi wa 7.
93 mwezi wa 7. Naam.
Zaidi ya miaka 30 sasa mko pamoja.
Naam.
Wow. Ni jambo jema sana.
Amina.
Haya, sasa tuende kwenye historia yako. Haya mengine tutayafahamu zaidi hapo baadaye.
Naam.
Pengine tutayasikia huko huko kwenye historia yako na ushuhuda wako. Tangu mwanzoni, aha, kuhusu wokovu, ulipataje wokovu, lakini pia huu upofu ambao tunauzungumzia hapa, je, ulizaliwa katika hali hii ama ni kile kitu ambacho kilitokea baada ya kuzaliwa? Karibu sana.
Hali hii ya kutokuona sikuzaliwa nayo. Nilizaliwa nikiwa naona macho yote mawili, yani milango yote ya fahamu mitano inafanya kazi. Baada ya miaka miwili niliugua surua, ndipo ikachukua kupeleka kuchukua macho.
Baada ya miaka 5 miwili.
Baada ya miaka miwili
Kwa hiyo kipindi cha kwanza chote ulikuwa kawaida.
nilikuwa kawaida, yani muda wa miaka miwili ulimwengu niliuona au dunia niliona.
Wewe ni mzaliwa wa hapa hapa kijijini.
Mimi ni mzaliwa hapa hapa kijijini.
Na umezaliwa mwaka gani mtumishi wa Mungu?
Nimezaliwa mwaka 1970.
1970.
Naam.
Sawa. Hebu tueleze kwa mujibu wa historia, wazazi walivyokueleza, ilikuwa ni katika mazingira gani na ilikuwa ugonjwa ulikuwa na ukubwa kiasi gani na ilikuwa walifanya jitihada gani mpaka kufikia hali hiyo?
Kama nilivyosema, kwanza niseme kwamba katika hali hii ya kutokuona sikubahatika hata, yani mzazi wangu wa pili hakubahatika kunilea kwa sababu siku nazaliwa babangu alifariki. Kwa hiyo nimelelewa na mama mzazi, na katika maelezo ya mama ni kama nilivyotangulia awali, nilipopata miaka miwili ndo nikaugua surua ikapelekea kuchukua macho, ndio nikaupata huu ulemavu wa macho.
Sawa sawa.
Naam.
Na tangia kipindi hicho ulibahatika kupata shule, elimu?
Naam. Baada ya miaka, nilipofikisha umri wa miaka 8, miaka 10 ndio nikabahatika kupata elimu ya msingi, na nilisoma elimu ya msingi katika shule ya Mwanhala Primary Nzega hapa.
10. Nzega hapa.
Hiyo shule ya Mwanhala Primary ilikuwa ni shule mchanganyiko wasioona na wanaoona. Naam.
Sawa sawa.
Chini ya mkuu wa shule alikuwepo mkuu wa shule akiitwa Mwalimu Malecha. Baadaye huyo mwalimu alihama, tukawa na mkuu wa shule mwingine alikuwa Mwalimu Brighton Maganga. Baadaye naye Brighton Maganga kahama, tukawa na mkuu wa shule mwingine Mwalimu Steven Bundu au Stefano Bundu.
Sawa sawa.
Baadaye shule ya Mwanhala ya wasioona, upande wa wasioona ilihamishwa ikapelekwa Furaha Tabora baada ya changamoto nyingi kujitokeza pale shuleni, ikiwemo pamoja na ukosefu wa chakula na shida ya maji. Maji yalikuwa ya kufuata mbali sana sisi wenyewe. Naam.
Okay. Ndio, ndio. Aha, baada ya hapo elimu yako?
Elimu yangu kwa kweli nilishia darasa la 7, sikubahatika kuendelea mbele. Nilishia tu darasa la 7.
Oh, sawa sawa.
Naam.
Tuje sasa kwenye habari za kumpokea Kristo. Ulifahamu vipi kuhusu habari za huyu Yesu Kristo, kuokoka na mpaka kuelekea kwenye utumishi?
Naam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mimi namna ya kumpokea Yesu, kwanza nilikuwa napenda sana kuimba. Huduma yangu ilikuwa ni uimbaji. Kwa nilikuwa nikisikia wenzangu wanaimba na mimi nafurahi sana, kunapendezwa sana katika swala la kuimba. Mara moja nikaanza kuimba. Wakati naimba Hawanihesabu kama mimi ninaimba. Kwa hiyo niko nyuma yao, wenzangu ambao wanaojulikana wako mbele, nikiwa nasoma darasa la kwanza mwaka 80. Basi nimeenda hivyo hivyo, hatimaye nikaamua moja kwa moja kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu mwaka 80 huo huo. Na mwaka 81 nilichukua mafundisho ya ubatizo, yani na mafundisho ya ubatizo nilichukua kama wiki moja tu, kwa sababu tayari hata mwalimu wangu wa kiroho aliyenilea akanithibitisha kabisa kwamba ninafaa, ninastahili kubatizwa nikiwa nasoma darasa la pili mwaka 81. Na hata katika ubatizo wetu ulikuwa ni shida sana, kwa sababu kama nilivyosema kwa wakuu wa shule tuliokuwa nao, hasa huu mkuu wa shule wa pili ambaye ni Brighton Maganga, alikuwa amelipiga vita sana kanisa la kiroho la Pentekoste. Alikuwa hataki kusikia neno Pentekoste pale, maana alikuwa anasali Moravian. Kwa maana hiyo sasa ilikuwa ni ngumu sana. Akatoa ruksa kwenda kusali kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Basi kweli tuliondoka siku ya Jumamosi kwa ajili ya kusali. Tulipofika hapo ndipo kwenye majira ya saa 6 ibada imeisha, ndo akaanza kusoma jina ya wanaobatizwa kwa kuzunguka. Walipomaliza mzunguko wote wa matawi yote yaliyokusanyika pale, ndipo akaanza kuelezea majina yetu ya wanafunzi tuliotoka Mwanhala, kwamba kuna wanafunzi wengine lakini mkuu wao wa shule hataki wabatizwe. Lakini sasa kutokana na maandiko yanavyosema, Yesu mwenyewe alisema aaminie na kuokoka atabatizwa, na hilo ndio likatufanya tupate ubatizo.
Tabatiza.
Kifupi, ubatizo tuliupata kwa jinsi hiyo, na hata wokovu wetu ulikuwa ni mgumu sana, ni wa shida sana pale shuleni. Basi tuliporudi shuleni, hapo ndipo tukakutana maswali mengi sana. Mkuu wa shule alipotoka tu yule mzungu aliyetuijia, akaja mkuu wa shule akauliza kwa swali moja. Naomba niongee kwa Kisukuma kwa jinsi neno lilivyokuja. Aliuliza hivi, ngojiwa, akimaanisha kwamba mmeogeshwa.
Okay.
Basi tukasema ndio. Wangapi? Tulikuwa idadi ya watu watano. Nani na nani? Basi anaulizwa sasa Kilanja ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa pale shuleni, akaanza kutaja majina ya wale wote ambao tuliobatizwa. Sasa yalipokamilika majina ya wale wote tuliobatizwa, hapo ndipo akaitwa mwalimu wetu aliyehusika na, yani mwalimu wetu wa kiroho. Tulikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa ameshiba sana neno la Mungu. Alikuwa anaitwa Mwalimu Patrick Shija.
Sawa.
Huyo mwalimu alikuwa ameshiba sana na neno la Mungu na kiroho pia. Kwa hiyo katika maswali yote alikuwa akiulizwa maswali yale linatoka ndani ya Biblia. Kwa majibu alikuwa anatoka ndani ya Biblia. Hatimaye tukujua alisambaa lini, maana yake ilikuwa ni usiku, tukashtukia tu pamekuwa kimya. Hapo ndipo tayari mashambulizi yakaanza moja kwa moja pale, na tulikuwa tuna desturi ya kwamba tukimaliza chakula cha jioni tunakuwa pale pale nani bweni, tunakusanyika kwenye bweni letu wavulana pamoja na wasichana, tunamsifu Mungu, baadaye tunaomba, tunatawika, tunalala. Sasa ikatokea hali ya kwamba wakisikia tu walimu tunaimba, wanakuja, tumepigwa sana makofi sisi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mpaka hapa nilipo ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa Mungu amenisimamisha mpaka leo. Kifupi, naomba niishie hapo, watumishi wa Mungu.
Oh, amina amina. Sawa sawa. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa wewe kumpokea Kristo na jinsi ambavyo uliweza kupitia hayo yote.
Naam. Naam.
Sawa sawa. Nafurahi kufahamu hilo. Sasa nitamani pia kufahamu kuhusiana na mpaka kuelekea kwenye utumishi ilikuwaje?
Naam.
Aha, mpaka leo tunakuita mtumishi wa Mungu mchungaji.
Aha. Mpaka kuelekea kwenye utumishi ilikuwa hivi. Ilikuwa mwaka 2003. Neno la Mungu likaanza kuhubiriwa Uchama ndani kule kijijini. Na lipohubiriwa neno la Mungu na watumishi kutoka kanisa la Pentecost Line Police. Basi moja kwa moja na sisi tulienda pale kwenye injili hiyo. Baada ya kuniona watumishi, moja kwa moja ukafanyika mkutano wa injili pale pale Uchama. Kuna mti mmoja wa mzambarau kule Uchama ndani huko. Neno la Mungu lilifanyika pale. Baadaye tukafungua kazi ya Mungu pale na tukaanza kusali.
Katika shule ya msingi pale Uchama. Tulisali muda wa kama mwaka mmoja. Baadaye ikatokea marufuku ya kuto kusali kwenye majengo ya shule. Tayari sasa kanisa la Nzega mjini Pentekoste wakafanya mkakati wa kujenga kanisa.
Wakati huo uko madarasani ulikuwa unashirikiana na watumishi gani wengine?
Wakati huo nikiwa tunasali darasani tukiwa tunashirikiana na, alikuwepo mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Erasto Ngai. Alikuwepo mtumishi mwingine alikuwa anaitwa, nitataja jina moja, jina la pili la kwanza nimelisahau. Anaitwa Magambo. Yeye alikuwa anashughulika na mambo ya Here's Life. Yamkini watumishi mnamfahamu huyu mtumishi wa Mungu. Lakini kuna mzee mmoja wa kanisa ambaye mpaka sasa hivi tunavyoongea taarifa zenu anazo.
Yeah.
Anaitwa mzee Elias Kaje Puli. Huyo ndio tumetumika naye. Na hapo Uchama tumetumika naye sana. Baadaye Erasto Ngai wakamchukua watu wa Here's Life walimpeleka Bariadi. Kwa hiyo tukaendelea kutumika na mzee Puli pale Uchama na mpaka kanisa la pale Uchama lilipoizuliwa na kuanguka, baadaye wenye kiwanja wakachukua kwa sababu tulikuwa hatujakilipia. Tulijenga mazoea ya Waswidishi ya kupewa. Kwa hiyo kifupi, watumishi, naomba nishie pale.
Okay. Sawa sawa. Aha, na ikawaje sasa mpaka ambapo wewe ukawa sasa hivi pale ulipo?
Aha. Baada ya kufikia hatua hiyo, tukaanza mikakati ya kutafuta eneo ili tupate kiwanja tujenge kanisa. Tulipata eneo, baadaye hilo eneo ilishindikana kulipata kulinunua kwa sababu kamati iliyoundwa kwa ajili ya kushirikiana nami ufuatiliaji wa kiwanja ikawa ni mgumu. Tukipanga ahadi wenzangu hawafiki, panga ahadi wenzangu hawafiki, hatimaye kile kiwanja mwenye nacho akauza kwingine. Kwa hiyo ninavyosema mpaka dakika hii nakwenda kanisa mama kuabudu pale, na tayari nimeshasajiliwa pale kuwa ni mtumishi wa mahali hapo
Sawa sawa.
Pentecoste Nzega mjini Line Police.
Nzega mjini. Hapo ilikuwa ni mwaka gani?
Hapo ilikuwa mwaka 2012
2012.
mwezi wa 9.
Sawa. Kwa hiyo hapo ulisimikwa moja kwa moja kuwa mchungaji.
Hapo hapana, ni mwinjilisti.
Ndio? Mwinjilisti. Sawa. Na mpaka kusimikwa kuwa mchungaji ilikuwaje?
Hapana, mpaka tunapoongea namna hii, naomba tutoke katika hali ya uchungaji turejee katika hali ya uinjilisti.
Ndio. Mwinjilisti.
Natumika kama mwinjilisti.
Kama mwinjilisti.
Naam.
Okay.
Lakini kama unavyojua watumishi wa Mungu, kwa watu wa kijijini hili jina la mwinjilisti sio rahisi kulitamka.
Kweli.
Moja kwa moja wanatamka ni mchungaji.
Sawa sawa. Haya, kwenye hiyo hali ya kuwa mwinjilisti sasa rasmi kuanzia kipindi hicho mpaka sasa, hebu tueleze changamoto kubwa ambazo umekuwa ukizipitia ama ugumu ambao umekuwa ukiupata katika kusukuma neno la Mungu, Injili kusonga mbele, hasa imekuwa ni nini?
Aha. Changamoto kubwa ninayoipitia katika kusukuma injili ya kazi ya Mungu sana ni mambo ya usafiri. Japokuwa kutoka hapa kwenda kanisani, kweli niseme kwamba kanisa linanijali, kanisa linanipenda, kanisa linanithamini kama ni mtumishi wake, kanisa linaniwezesha kutoka hapa mpaka kanisani, na kwa lolote lile ambalo nikihitaji kanisa linaniwezesha.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi niseme kwamba kesho natumika pale nyumbani,
Okay, sawa. Unaenda kuhudumu pale.
ninaenda kuhudumu. Niseme wiki hili ni la kwangu. Kwa mpaka kufikia kusema kwamba kanisa wananiamini kwamba wanipe wiki, ni ishara ya kwamba kanisa linanithamini, linanijua, linanitambua, linanielewa. Na wiki hili tunaloianza kesho, kesho kutwa ni wiki la Pentekoste. Nafikiri tutakapomaliza wiki la Pentekoste nitakuwa na mizunguko ya kuzunguka ya kuizungukia mission pale Mungu atakaponijalia. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inayonifanya nishindwe wakati mwingine. Ndugu zangu, naomba niseme kitu kimoja.
Ndio.
Hakuna, japokuwa Biblia inasema kwamba anioneale haya, lakini sasa inafikia wakati mwingine naona aibu kusema kwamba Jacktan, hebu naomba nipe shilingi 10,000 niende kufanya kazi ya Mungu. Inaniwia ugumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo mtu atakapoguswa napata nauli naenda. Sasa kama una usafiri wako we mwenyewe unakuwa mtu wa kutoa taarifa tu kwamba kanisani, kwamba jamaa ofisini, kwamba naenda sehemu fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu siku fulani, Jumapili fulani. Hakuna namna, unaenda. Lakini kusema kwamba sijui niende kwa nani, Emmanuel nipatie shilingi 5,000 nataka kwenda Nata. Kwa kweli najisikia yani sijisikii vizuri wakati mwingine.
Sawa sawa. Na kwenye swala la uinjilisti, utumishi ambao umetumika kwa historia na kumbukumbu ambazo uko nazo kwa sasa, unaweza ukatupatia ushuhuda upi? Ni kwa kiwango gani Kristo Yesu ametenda mambo makubwa kupitia wewe? Pengine kuna watu ama orodha ya kumbukumbu ambayo unayo kwamba mmefanya injili maeneo fulani na fulani na watu wamempokea Kristo.
Niseme kwamba kama nilivyosema, changamoto kubwa ni usafiri, changamoto namna ya kuondoka.
Ndio.
Sisi tusiona tu katika tabaka tatu,
Sawa.
na hizi tabaka ziko hivi. Kuna mtu mwingine anatembea kwa kushikwa mkono, ukimwachia haendi. Kuna mtu mwingine anatembea kwa kujiendesha mwenyewe pasipo kuongozwa, hiyo ni nzuri zaidi. Kuna mtu mwingine anatembea kwa kutumia fimbo, akiweka fimbo haendi. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa ninayoipata, kwa sababu mimi katika kutembea kwangu natembea kwa kuongozwa, ukinitangulia ninafika, lakini usinishike mkono. Utanishika sehemu ambapo ukiona kwamba hapa panastahili nimshike mkono ili kusudi kwamba sija kajikwaa, unanishika, au nimpitishe taratibu, unanishika. Lakini sina mazoea kusema kwamba nitaenda mimi mwenyewe nitaupasua mji wote kama jinsi walivyo wengine mnavyowaona wenye uwezo. Manake kila mmoja ni kipaji chake, kama jinsi nyinyi wenyewe mnaoona. Utakuta kuna mtu mwingine unampitisha njia mara moja, hawezi kupotea. Ukimpitisha mara moja tayari ameshaikariri. Kuna mwingine mpaka umpitishe mara mbili au mara tatu. Kuna msemo unaosema kwamba ni muoga wa kukariri, yani sio mwepesi wa kukariri mazingira. Alikuwepo mwalimu wangu aliyenifundisha jiografia, alikuwa anapenda kuniambia kwamba unapaswa jiografia uikariri, uwe nayo kwenye kichwa chako. Alikuwa anapenda kutumia ramani, uwe nayo ramani yote. Haleluya.
Amina, amina. Okay. Kwa hiyo ni tunarudi kule kule kwenye ugumu wa usafiri, kutoka eneo kwenda eneo.
Kwenda eneo lingine.
Kwa hiyo na wewe kikubwa ni kwamba mpaka upate usaidizi wa mtu.
Naam.
Okay. Na wewe hautumii fimbo.
Na mimi yani kwa kweli fimbo ninazo nyingi tu, lakini sizipendelei sana kuzitumia.
Ndio. Okay. Kwa nini?
Sijui tu.
Amina, amina. Basi pia hilo ni jambo jema. Hebu sasa utueleze kuhusiana na maisha yako. Aha. Maana mpaka kufikia kwenye utumishi huku pia hatuwezi ukajitenga na maisha yako ya kawaida ya kila siku. Unasema una familia na ulioa mwaka 93. Hebu tueleze ilikuwaje upande wa familia na maisha ya kawaida huku nyumbani?
Ndugu zangu watumishi wa Mungu, upande wa familia kweli kama nilivyosema kwamba nina mke na nyinyi wenyewe mmeshuhudia, mke wangu ndo huyo na watoto ni hawa.
Ndio.
Sasa hivi nimekuta watoto wadogo wadogo. Kuna mtoto wa kike mmoja, huyu mdogo mdogo ni mtoto wetu wa mwisho, lakini kuna mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa kidogo, nafikiri mmemwona, huyu ni mjukuu wetu. Niseme Pastor Israeli na Paulo hawakuwakuta hawa watoto, walikuwa shule. Na kuna katoto kengine kadogo kalikuwa kanalia mnakanyamazisha, haka nikajukuka kiroho. Lakini kuna binti mkubwa hapa mnayemuona, huyo ni mkamwana. Sawa, hii ndio katika familia.
Ndio.
Katika maisha yangu kweli, kama nilivyosema kwamba mimi sikubahatika kusoma sekondari, na baada ya kumaliza shule nilikaa nyumbani nikawa mkulima. Nimepitia katika mambo ya kilimo, lakini sio kusema kwamba tupate kilimo, yani nilime mazao ya kusema kwamba yatanikwamua katika maisha, isipokuwa
Ya kibiashara.
ni mazao ambayo yanatusaidia namna ya chakula cha kimwili tu.
Kwa sababu hatuna maeneo makubwa sana ya kusema kwamba tutapata mazao ya biashara. Kwa hiyo nikawa najihusisha na mambo ya kilimo tu. Baadaye nimesema kwamba baba alifariki nikiwa mdogo sana, siku nazaliwa. Kwa hiyo nimelelewa na mama, lakini alikuwepo mama mdogo, baba mdogo. Hasa malengo ya baba yangu mdogo baada ya kumaliza shule, yeye akajikita sana kwenye swala la kuoa. Nikamwambia hapana baba, mimi nataka baba ukinisomesha nikasonga mbele, hapo maisha yangu nitaendesha vizuri, tofauti jinsi nilivyo sasa hivi haitapendeza. Kwa naomba uniendeleze ili niendelee nisonge mbele. Sana nataka nirudie. Kwa nini nimeferi? Nataka nirudie. Nia na madhumuni nifaulu. Lakini baba ukimwambia swala la kuoa, huyo baba mdogo, yani tayari umempa, yani sawa na chura kumpiga teke, unampa njia ya kusonga mbele.
Anaongezea ndio.
Anapiga hatua na niacha. Siku mtakapokutana swala lake ni hilo. Nafikiri hilo swala tulidumu nalo kama miaka 5 hivi. Baadaye nikakaa na kuwaza, nikafikiri kwamba labda nimkubalie baba masuala yake, na kweli nikamkubalia baba swala la kuoa. Ndio tukaanza process na huyu mama, hatimaye tukaelewana. Basi kweli nikalipa mali, ndoa ikafungwa, nikamwoa huyu mama.
Mama yeye ni kutokea wapi?
Aha, mama asili yake ni Msukuma, ni mtu wa Shinyanga.
Ndio.
Maana yake mama mkwe, lakini wazazi wake wa mama mkwe ni wazaliwa. Nikisema wazaliwa wa Nzega nitakosea, ni wazaliwa wa mbali sana sehemu za Igunga, huku ni wahamiaji, lakini amekulia Uchama hii.
Okay.
Ehe, baada ya kutoka mama kule Shinyanga, na kuna hitilafu kidogo ilitokea, wakatengana wazazi wa mke wangu. Kwa hiyo amelelewa na upande wa mama tu, wa upande wa baba hamjui. Kuna historia kidogo naomba tuiache kwanza hiyo kwanza, tuiache hiyo.
Sawa sawa sawa. Aha. Haya, na
Na bado nilikuwa naendelea katika maisha, umeuliza swala la maisha ya kimwili.
la maisha ndio, ndio.
Basi baada ya kuoa ndipo mwanzo wa maisha, nikaanza maisha hiyo nikiwa nimeoa, nina mke, baadaye tukapata mtoto wa kwanza, baadaye mtoto wa pili, tukiwa na mama na kaka zangu. Lakini ilifikia kipindi kaka zangu akaniacha, nikaendelea kuishi na mama yangu, mimi kama mimi peke yangu, kama jinsi nilivyo. Nimekaa na mama muda wa miaka kama 7 hivi nimekaa na mama. 2002 mwezi wa 12, mwezi wa 12 tarehe 2 mama mzazi akafariki, nikawa mimi kama mimi. Kwa maana hiyo chakula nilikuwa naishije? Maana yake wakati nimesema kwamba sikuwa napata chakula cha kuweza kunimudu katika maisha yangu hata vile, kwa sababu kilikuwa kinaisha kabla. Wakati mwingine msimu bado haujafika, yani wa mavuno, chakula kinaisha. Naishije? Naishi kwa kupiga vibarua. Watumishi wa Mungu, nimepiga vibarua sana. Nimelima kulima ya kulima.
Vibarua vipi? Kulima.
Nimelima vibarua sana mpaka nakumbuka siku ya mwisho nikasema sitafukia mguu wangu tena. Tayari mama mzazi alishafariki na tuna watoto wanne kipindi kile. Nikamwambia Mungu, nataka nikuone. Sitafukia mguu wangu tena kwenye shamba la mtu. Nimeangalia jinsi kazi nilivyoifanya ni kubwa sana. Nashukuru Mungu kweli nilimuona jinsi nilivyomwambia Mungu. Na neno linasema ukikiri kwa kinywa chako jinsi ulivyokiri inakuwa hivyo kweli.
Ndio.
Na kweli watumishi wa Mungu sijawahi mpaka, yani ilikuwa 2007, 2007, 2006 wakati natamka neno hilo kwamba sitafukia mguu wangu tena kwenye shamba la mtu.
7.
Na mpaka dakika hii ninavyoongea kweli sijawahi kufikia mguu kwenye shamba la mtu. Nimejiendesha mimi mwenyewe, kanisa limenijali kwa kweli, na mpaka nilifikia kipindi cha kusema kwamba nitoke niende nchi za watu kwa ajili ya ombaomba, kwa ajili ya kupata mkate wa kila siku. Lakini mchungaji wangu akaniambia kwamba unataka kwenda wapi? Maana ni wakati wote nina kanisa pale Uchama. Nikakutana maswali mawili matatu. Swali la kwanza, kanisa utamwachia nani? Swali la pili, yaani sijajibu hata moja, anakuja mfululizo. Utasimama kanisani uage unaenda wapi na kufanya nini? Swali la mwisho, familia utamwachia nani? Sikuwa na majibu.
Zaidi ya kunyamaza. Basi akasema niachie kazi hiyo. Kweli watumishi wa Mungu, nikawa kama Mungu ameguswa kwa sehemu na akafungua mlango hata wa kupata chakula hata magunia 5. Zamani nilikuwa sifikia hata magunia yale, na hata wakati tulikuwa familia yote pamoja na kaka zangu, chakula kilikuwa akifiki hata wakati wa mwezi wa 12. Kaka zangu kwa ndio walikuwa wananihudumia, wanaanza kuingia kwenye vibarua. Lakini mpaka dakika hii namshukuru Mungu hapa nilipo. Mungu ni mwema.
Ndio, ndio. Amina, amina, utukufu kwake.
Amina.
Sawa. Kwenye upande wa Biblia, wewe ni mtumishi wa Mungu, umesema mwinjilisti, na unasoma neno la Mungu, unahubiri kupitia neno la Mungu.
Naam. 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 Naam.
Hebu tueleze hasa kupitia Biblia na kupitia kile ambacho umekuwa ukikifundisha hasa, kuna mabadiliko gani hasa kwenye upande wa imani ambayo unayaona ambayo yanakuwa ni kama hatarishi hasa katika kipindi kama hiki? Unaona sio mazuri sana ukilinganisha na neno linavyosema na mambo ambavyo yanaenda kwa sasa. Unaweza ukazungumziaje jambo hili?
Niseme kwamba tuko katika dakika za siku za mwisho, na haya yote watumishi wa Mungu yako kwenye unabii, na lazima unabii utimie. Na haya yote yasingetimia, ingeonekana kuanzia manabii ni waongo, ingeonekana hata Yesu Kristo mwenyewe ni mwongo. Lakini kwa kuwa yametimia, hapo sasa inakuwa ni ugumu wa mioyo ya watu waliomo katika dunia hii, kwa sababu haya yote yametimia.
Ndio.
Naomba niseme kitu kimoja.
Ndio.
2006 nikawa Nkinga kwa ajili ya kuuguza kijana wangu. Nikiwa pale Nkinga nilikutana na baba mmoja kwenye ile wodi. Nilipokutana yule baba tukawa katika mazungumzo ya kiimani. Nilimuuliza unasali wapi? Maana yake mnapokutana na ndugu lazima mpate kujuana na kuulizana imani.
Ndio, ndio.
Akaniambia mimi nimeokoka na namna ya kuokoka kwangu nimeokokea hapa hapa Nkinga. Watumishi wa Mungu, Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo anakupeleka sehemu nyingine, au linaweza likakupata jaribu ili upate kusonga mbele kupitia lile jaribu. Na Biblia inasema kwamba jaribu ni mtaji. Na Biblia inasema kwamba jaribu nilio kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, lazima atoe na mlango wa kutokea ili upate kustahimili katika jaribu lile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Basi sasa hapa Jacktan,
Naam.
mbona unataka kunichemsha nani mwili wangu, nataka nisimame.
Unataka kuanza na kuhubiri.
Kwa sababu katika sehemu, katika kitengo ulichoingia, umeingia ndio mahala pake sasa.
Ndio.
Unaona watumishi wa Mungu.
Ndio.
Sasa yule ndugu akaniambia kwamba nilipofika hapa nikakuta Biblia, nikaanza kupitia maandiko, akafungua ile Mathayo 24 inayohusiana na mafundisho ya Yesu pale. Amekaa na wanafunzi faragha, wanamuuliza, wanataka wajue dalili ya kuja kwake ni ya siku ya mwisho. Yesu akafungua kinywa na kuanza kuambia yatakayojiri, lakini ni mwanzo wala sio mwisho. Aliposoma yale maandiko, yule ndugu akakaa na kutafakari kule alikotoka, yani mwanzo wa maisha yake mpaka hapo alipo. Akaona ni kweli, njaa, matetemeko, magonjwa ya hatari, ndio haya yote yametimia. Ni kitu gani kitakachonifanya nisiokoke? Akachukua hatua ya kuokoka. Kwa hiyo nirejee katika swali lako, kweli sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana, na kuna mfumuko wa makanisa ambayo yamefumuka tofauti na imani ambayo tuliyoanza nayo.
Ndio.
Ni kweli kabisa, tofauti na imani tuliyoanza nayo.
Ndio.
Na imani tuliyoanza nayo sasa hivi wengi wanajitenga na imani. Jambo la kwanza, asante Mungu,
Amen, amen.
siku ya Pentekoste likazaliwa kanisa, na lilipozaliwa hilo kanisa, ambayo Pentekoste tunaitazamia sasa hivi Jumapili ya tarehe 11. Sio itakuwa tarehe 11 kweli au nimesema nimesahau hiyo tarehe? Tunaitazamia Pentekoste ambayo baada ya siku 50 Yesu kufufuka, Pentekoste jinsi Yesu alivyoagiza wanafunzi watu 120 wabaki Yerusalemu wakingoja ile nguvu, na hiyo nguvu ndio tunaitazamia, na hiyo nguvu ndio iliyolizaa kanisa la Pentekoste. Na baada ya kuzaliwa kanisa la Pentekoste likadumu kanisa la Pentekoste, baadaye kanisa la Pentekoste likazaliwa kanisa lingine TAG. Baadaye TAG ikazaliwa EAGT. Hapo ndipo makanisa yakaanza kuibuka, makanisa mengi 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 mengi, mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna makanisa mengi. Lakini watu wa Mungu, simama katika imani ulionayo, usije ukachukuliwa na makanisa mengine yanayoibuka yasiyoeleweka,
Hapo sasa ndo inakuwa ngumu hapo, mtu anaweza akasimama vipi? Afanyeje sasa kwa wale ambao wengi wanasikia neno, wanasikia watu wanahubiri vizuri, wanasikia na wanaona ni sehemu sahihi tu ya kwenda, lakini wanajikuta kumbe wameshaingia sehemu ambazo sio sahihi. Ni tahadhari gani ama vitu gani vya kuzingatia sasa ili wawe katika mikono salama?
kwa sababu kila mmoja anahubiri habari za Yesu, kila mmoja anaibuka anahubiri habari za Yesu, kila atakayeibuka anahubiri habari za Yesu.
Ni kweli.
Kwa mtu ambaye anahubiriwa hivi karibuni, yani amehubiriwa, amekutwa na kuhubiriwa. Kwa mfano mimi nimemkuta nikamhubiri mtu huyo, inakuwa ni ngumu kutambua, lakini ni rahisi kutambua. Ni rahisi kwa namna gani? Ni rahisi kwa sababu, naomba niseme wazi kwamba kwa mfano nyinyi watumishi wa Mungu hapa mmefika mkasema kwamba mna kibali.
Ndio.
Mimi mwenyewe Yesu wangu, mtumishi wa Mungu, naomba mnisamehe, kuna kitu ambacho kilitakiwa kingefanyika, itakiwa ningeonyesha vitambulisho vyangu vya utumishi.
Ndio.
Sijui itakuwaje watumishi wa Mungu, nawauliza.
Utatuonesha baada ya hapa.
Aha, sawa.
Sawa.
Naomba niongee hivi. Lazima pale kwa mtu asiyenielewa mimi, kwa mtu muelewa mwenye ufahamu zaidi anaweza akataka kujua habari zangu. Sasa akizijua habari zangu na mienendo yangu, maanake tunatakiwa kwamba sisi wenyewe tuwe vielelezo kwa watu wasiomjua Mungu. Kwa hiyo katika vielelezo vyangu hivyo ndivyo vitakavyomvuta yule mtu, hatimaye atanielewa vizuri hata imani yangu. Lakini mimi mwenyewe najiuliza, je, nimetoka katika kijiji ambacho ninachofahamika nikaenda sehemu nyingine kupeleka neno la Mungu, je, watanitambuaje? Sina vielelezo, hawanielewi. Mimi ni mgeni kama jinsi Jacktan alivyoingia hapa akatoka na kuanza kuhubiri Injili, sio mzaliwa, watamtambuaje? Watamtambua kwa kuwa tayari amefikisha ujumbe, na ujumbe mwenyewe utakuwa ukibubujikia ndani yake yule ambaye aliyehubiriwa na kuelewa. Hapo ndipo atakavyomtambua na hapo ndipo atakayechukua hatua ya kuokoka. Lakini kadri ya siku anavyozidi kwenda, inawezekana kabisa yule mtu akisimama imara katika kweli, Roho wa Mungu atamshuhudia na kumweleza kabisa kwamba pale atakuwa amepotea au atakuwa hajapotea, nenda kwenye kanisa lile. Kwa mfano,
Ndio.
kuna mtu mmoja niliondoka nikaenda Kahama mwaka 2020, nikakutana na ndugu mmoja. Yule ndugu aliponiona hakuwa na maswali ya kujiuliza. Baada ya kutambulishwa, yeye mwenyewe alikiri kwa kinywa chake kwamba ni kweli huyu ndugu ni mtumishi wa Mungu. Wapo wengine ambao niliokutana nao, ukiwaangalia tu kwa mtazamo unajua kabisa kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yupo watu wengine tayari nafsi zinakutana nafsi kwa nafsi, zinashuhudiana zenyewe kwa zenyewe kwamba huyu Huyu nikimwendea huyu kweli atanifaa katika utumishi wake. Tayari anamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anasimama imara. Ila kwa sisi ambao tuliopo mpaka dakika hii, ambao tumemkiri Kristo na tumempokea Kristo na tunamtumikia Kristo, na wengine ni washirika walioamini zamani, walimkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wasitekwe kwa makanisa, kwa mfumuko wa makanisa ambayo yaliyopo sasa hivi.
Sawa
Neno la Mungu linasema mtawatambua kwa matunda yao. Na kweli sasa hivi wameibuka. Nimekutana mashahidi wa Jehova, nao nimekutana nao. Hao sasa utawasikiliza tu mafundisho yao. Biblia wanatumia ile ile, lakini sasa maneno wanayakataa. Kwa mfano, nikutana na swali moja, naulizwa kwamba wewe hauoni, unamwaminije Yesu kwamba anaponya na ambapo hauoni? Kwa nini asikuponye sasa wewe ukaona? Nikutana na swali hilo, lakini nilimjibu, hatimaye yule ndugu akaondoka tu, akasema hapana, wewe haustahili kwa sababu wewe hauoni, halafu na unaamini kwamba Yesu anaponya. Zamani Yesu kweli alikuwa anaponya na alikuwa anaponya kwa matendo, watu wanajionea wenyewe. Na wanatumia maandiko haya haya. Akanipa habari za Bartimayo. Nikasema Bartimayo namjua na ninamsoma. Na nikamwongezea na mimi yule aliyezaliwa kipofu kwenye Injili ya Yohana ile sura 9, na mimi nimeongezea. Na yote Yesu alifanya, na mimi ninaamini hata sasa Yesu anaponya, kwa sababu mimi mwenyewe nikimwombea mgonjwa anafunguliwa. Hasa kwa nini siamini kwamba anaponya? Yule ndugu aliondoka. Nikutana naye sokoni.
sawa sawa. Amina, amina, mtumishi wa Mungu. Sawa, na pengine utueleze kwa upande wako binafsi ni injili gani ama msisitizo gani hasa ambao binafsi umekuwa ukihubiri sana katika mara kwa mara katika huduma yako, ambavyo umekuwa ukivitilia msisitizo na ambavyo unatamani sana watu waendelee kuvitilia pia mkazo kwa manufaa ya mwili wa Kristo?
Msisitizo gani ambao nimekuwa nikisisitiza nikisimama kuhubiri?
Yeah.
Ni msisitizo gani? Sawa. Ndugu zangu, msisitizo ambao nimekuwa nikiusisitiza sana, jambo la kwanza tusimame katika imani.
Ndio.
Jambo la pili, tujikite kwenye maombi, yaani hasa kwenye maombi. Maombi ndiyo nguzo ya Mkristo inayomfanya kusimama imara katika wokovu. Ukipungukiwa maombi, mtu wa Mungu, tayari utakuwa umeishiwa, umepungukiwa na kitu kikubwa sana. Huo ndio msisitizo wangu sana ambao nikisimama nasema kabisa kwamba simama katika maombi. Tusimame katika maombi. Hata Yesu Kristo alisimama katika maombi. Ukisoma ile Injili ya Marko, Injili ya Mathayo, hizi injili nne zote, injili tatu zote, hata yeye mwenyewe Yesu mwenyewe anasema habari za kuomba pale Yohana 3, Yohana 15 mstari wa kwanza, habari za mzabibu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Sura zote hii, yani ukiangalia sura yote hiyo, ukiangalia pale nani Injili ya Yohana sura ya 15 hiyo, ukianzia mstari wa 13 na kuendelea, anasema habari za ninyi hamkunichagua kuwa marafiki, yeye ndiye alituchagua, kwa sababu yale yote ambayo aliyopata kwa Baba yeye alituarifu, na anatuambia kwamba na tukimuomba yeye kwa jina lake na Baba atatufanyia. Kwa hiyo sana ni maombi. Maanake hata Yesu mwenyewe alisema kabisa kwamba anaongea na wanafunzi wake, Ombeni msije mkaingiwa kwenye majaribu. Kwa hiyo msisitizo wangu sana ni maombi.
Maombi ndiyo msisitizo mkubwa.
Maombi. Maombi.
Okay, sawa sawa.
Maombi.
Ndio, ndio.
Mtumishi wa Mungu, hapa nipo katika kipindi kigumu,
Mm. Ndio.
na baada ya kusikia ya kupata hizo taarifa, moyo wangu uliumia sana, ulisononeka sana.
Mm. Ndio. Mm.
Na hata jana nilikuwa naongea na mzee wangu wa kanisa, nikawa namwambia yani hakuna kitu ambacho kinachoniumiza katika utumishi wangu kama hiki, kwa sababu hapo napoongea mwezi wa pili nilipima nikakuta na madonda ya tumbo, na madonda ya tumbo yanatupata sana watu wa Mungu, kwa sababu sisi tunajikita sana kwenye maombi.
Mm.
Na nikwambie kwamba mtu wa Mungu, hapa nilipo mimi mwezi wa tatu tuna kila mwaka mwezi wa tatu na wa tisa tuna maombi ya mwezi mmoja, masaa 12 mwezi mmoja.
Mm.
Na nilimwambia Mungu kwamba Mungu, tayari nimeshaweka agano na wewe ya kwamba mwezi wa tatu nitaingia kwenye maombi, kwa sababu tayari tumeweka mkataba na wewe, na siachi pamoja na shida hii ambayo nilionayo iliyoonekana, nitapiga maombi mpaka mwezi wote utaisha. Na ni kweli watu wa Mungu, nimeingia kwenye maombi mwezi wa tatu na tayari nimemaliza dozi kama jana, nikaingia mwezi wa tatu maombi tarehe 1. Haleluya!
Amin, amin.
Na niliomba hayo maombi mpaka mwezi wote uliisha. Hata sasa napoongea niko kwenye maombi
Amin, amin. Yanaambatana na mfungo.
yaambatana mfungo.
Mm.
Nilikuwa namwambia mchungaji wangu aliyelala, mchungaji Efta, tutafia ndani ya Yesu. Maombi ndio muhimili wangu. Namkumbuka Ana mwana wa Fanueli, alikuwa mwombaji sana kipindi cha Yesu anazaliwa. Namkumbuka Simeoni, yeye baada ya kuzaliwa Yesu akatamka neno kwamba alitamka neno la kwamba umemruhusu sasa mtumishi wako, kwa sababu kile alichokuwa akingoja amekishuhudia, amekiona.
Mm.
Watu wa Mungu na watumishi wa Mungu, muhimili wetu ni maombi na msingi wetu ni maombi, na maombi ni nguzo. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 10 ile sura ya 3 mstari wa 12 anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo ndani ya hekalu. Kwa sisi mwana maombi ni nguzo ndani ya hekalu la Mungu.
Mm. Amin, amin. Amin. Sawa, mtumishi wa Mungu. Kuna mtu mmoja ambaye ni mlemavu, ana ulemavu wa aina yoyote ile, na amekuwa haoni faida ama umuhimu wowote wa kumpokea Yesu Kristo, pengine kutokana na hali yake, anaona kama haina faida yoyote, anaona kama Yesu huyu haokoi kwa sababu pengine labda angekuwa amemponya na vitu kama hivyo.
Naam.
Mtu kama huyu ambaye yupo katika hali hiyo, unaweza ukazungumza naye kitu gani? Unaweza ukamwambia nini wakati huu?
Mtu ambaye, yani mtu mwenye ulemavu wa aina yoyote, haoni, hata mwenye viungo, mlemavu wa viungo, mlemavu wa masikio, mlemavu wa akili, yani aina yoyote ile ya ulemavu, maana yake yule tayari mimi namhesabu kwamba ameshajikatia tamaa.
Ndio, na ndio. Mm, mm, mhm, mm, mm,
Akimejikatia tamaa kutokana na hali yake jinsi alivyo, kwa sababu Yesu hajamponya.
mm, mm.
Je, labda nirejee na mimi katika swali kabla sijalijibu hilo swali.
Ndio.
Yule mtu alikuwa ameokoka baadaye akamwacha au hajaokoka?
Hajaokoka kabisa.
Hajaokoka, lakini huwaga anasikia habari za Yesu na anaangalia kwamba hata nikienda kwa Yesu ataniponya kweli.
Anazisikia habari na mm, mm.
Aha. Mtu wa namna hiyo, wa jinsi hiyo,
Ndio.
naomba nitoe mfano mmoja katika kitabu cha nani cha Injili ya Marko ile sura ya 5 mstari wa 25 na kuendelea.
Mhm, mm,
Tunakutana mwanamke ambaye alikuwa akitokwa damu muda wa miaka 12.
mhm,
Huyo mama aligharimiwa na matabibu mengi akitafuta nani, akitafuta uzima wake. Manake yule mama alitengwa hata jamii. Pindi kile jamii ya Wayahudi ilikuwa inawatenga wamama wa jinsia, ni mama akifika kipindi hicho anatengwa. Sasa yule mama alikuwa na mali nyingi sana, mali yake yote iliisha kwa ajili ya kutafuta uzima wake, lakini hakufanikiwa.
Sasa alipoona mkutano wa Yesu, moja kwa moja yule mama alitamka neno ya kwamba nikigusa vazi la pindo la Bwana Yesu nitapokea uponyaji. Na kweli alipokifanya kile, yule mama alipokea uponyaji. Nafikiri mtu wa Mungu au unayenisikiliza, nitakuwa nimekuondoa kidogo kwenye swali ambalo jinsi ilivyokuja, lakini ndo ninarejea kwenye jibu langu. Kwa hiyo alafu niseme kwamba mtu wa Mungu, wewe usikate tamaa pamoja na hali yako jinsi ilivyo. Yamkini wewe ni mtu usiyeona, mlemavu wa viungo, unatambaa kama yule kiwete aliyekuwa akiwekwa kwenye hekalu kila saa 9 mchana, au mtu asiyesikia. Nikwambie kwamba usikate tamaa. Yesu yupo. Kuna sehemu ambayo anayokuandalia wewe ambaye una hali kama hiyo. Hata mimi ninayoongea ni mtu ambaye nisiyeona, lakini sasa Mungu amenitoa mahali nilipokuwa katika maisha yangu mpaka hapa nilipo. Huwezi kuamini. Kwa mtu yeyote ambaye tunaishi naye mahali hapa huwaga haamini, lakini kwa kuwa ananiona jinsi nilivyo na anaamini. Kwa ndugu yangu, naomba usikate tamaa, mwamini Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Atakutoa mahali ulipo, hatimaye na kuweka mahali pengine pazuri. Atakupandisha juu kwa hali yako hiyo hiyo ulionayo. Usijikatie tamaa, mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu yuko pamoja na wewe, Yesu yuko upande wako, hata kuacha. Ni ahadi yake, alisema kwamba hata kuacha hata ukamilifu wa dahari. Yesu yuko pamoja na wewe, usikate tamaa ndugu yangu.
Amina, amina. Haya, usikate tamaa, Yesu anakuona. Huo ni ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapo, akiwa ametupatia ama amempatia pia yule ambaye yamkini hajaona faida ya huyu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu yeye anatumika hapa ni miaka mingi, lakini haoni, lakini ameendelea kumtumikia Mungu, ameendelea kupiga Injili. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Natamani kuweza kufahamu, pengine kuna mtu mmoja hapa ametazama kipindi hiki na ameguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile ambacho nakifanya na kutokana na kile ambacho umetushuhudia hapa. Anatamani kukushika mkono. Kwa sababu umeeleza kanisa linafanya sehemu yake na haupungukiwi, ni sawa, lakini kuna mtu mwingine anatamani kukugusa upande wowote ule. Ni hasa eneo gani katika maisha ya kawaida ambalo ukiachilia mbali usafiri limekuwa na changamoto sana hata kwenye maisha ya kawaida ambalo mtu anaweza akashirikiana katika mkono wa shirika na wewe?
Yesu wangu.
Ndio.
La, Pastor Jacktan,
Naam.
swali lako ni gumu, linaniwia ugumu.
Ndio.
Hebu rudia tena kwanza.
Niliweke kwa hivi, kuna uhitaji gani ambao uko nao ambao leo hii tukieleza kwamba unatamani mtu aweze kukushika mkono katika uhitaji huo, unaweza ukautaja mbele zake bila kuwa na kikwazo chochote?
Ya. La.
Umetueleza usafiri, ni sawa, tumeelewa hilo.
Pastor Jacktan,
Naam.
niseme kwamba
Ndio.
katika maisha yangu
Ndio baba.
hata watumishi wa Mungu walipokuja mara ya kwanza niliongea,
Ndio.
ila naomba nisiliongee hili, manake limekuja kwa sura nyingine tofauti na jinsi ambavyo nilivyofikiria
Ndio.
na ambavyo jinsi wanavyofanya wenzangu. Katika uhitaji wangu kwa sasa ni umaliziaji wa nyumba hii.
Sawa.
Hii nyumba mnayoiona hii hapa mashariki, Kwangu mimi ina mapungufu kidogo.
Ndio.
Mapungufu menyewe, natamani sana hii nyumba, hata mtumishi wa Mungu aliyelala, mchungaji wangu alifika akaliongea, na mpaka sasa hivi nina uhitaji huo upande wa madirisha. Madirisha hayo siyapendi. Natamani sana Mungu ajidhihirishe, niweke madirisha ya vioo aluminium katika maisha yangu kwa kipindi hiki nilicho nacho. Mambo mengine Bwana atajitwalia, mfano kama chakula Bwana atajitwalia.
Ndio.
Na nimeshaeleza kwamba Bwana alishaanza kujitwalia sana katika hilo. Ndio hilo naomba sana Mungu anisaidie, Mungu ahusike kwa ajili ya hili. Na kuna mtu ambaye niliongea naye ambaye ndio fundi toka mwaka jana niliongea naye, na alikuja akapima akasema thamani ya shilingi milioni 1.
Sawa.
Lakini hata sasa niliongea naye nikamuuliza, je, tukianza kutengeneza dirisha moja baada ya jingine? Akasema nalo pia ni sawa, lakini matirio yamepanda, ila kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu siwezi kubadilisha bei, tutaishia kwenye hiyo tu milioni 1. Naomba niishie pale, mtumishi wa Mungu.
Yapata madirisha mangapi?
Madirisha 6.
Okay. Sawa sawa. Haya, tunashukuru sana kwa kuweza kutushirikisha katika hilo, kama ambavyo mtumishi wa Mungu ameeleza hapa. Mengine Bwana atajitwalia utukufu na naamini itakuwa hivyo. Haya, unatamani kumweleza nini yule ambaye ameweza kufuatilia? Aha, najua yako mengi, wakati mwingine tunaweza tukaja tukazungumza mambo mengine mengi, lakini kwa haya machache ambayo tumezungumza leo, ujumbe wa msingi kabisa ambao unasema pamoja na yote mtazamaji abaki nao, ama ujumbe message ambao unamwacha nayo ni ipi?
Ujumbe ambao ninamwacha nao mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi hiki. Ndugu zangu, nipende kusema kwamba simameni katika Bwana. Tuko katika dakika za siku za mwisho. Kwa wewe ambaye uliyemo ndani ya Yesu hata sasa hivi, naomba simama katika Bwana. Haya yote ambayo Yesu aliyoyasema ndio haya yametimia. Unabii umetimia. Kwa wewe ambaye unaona upuuzi, naomba ndugu yangu, chukua hatua mara moja, umkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naliongea hilo kwa sababu wengi mnasema ya kwamba siku ya mwisho haipo. Siku ya mwisho ipo, na anayejua ni yeye mwenyewe. Wengi mnasema kwamba ukimaliza safari unapoweka kaburini, hiyo ndio siku yako ya mwisho. Lakini ipo siku makaburi yote yatafunguliwa na wote waliolala watafufuliwa. Kwa hiyo muda huo tulionao ni muda wa kujitayarisha. Chukua hatua, umpe Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kuandikwa katika kitabu cha uzima, ili upate kuwa na msimamo mzuri katika Bwana, na Bwana yupo kwa ajili yako. Ukae ukijua ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Hapa ulipo wewe unapumua kwa pumzi ya Mungu, wala sio pumzi ya kuazima, ni pumzi ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe alikupulizia pumzi yake. Ni pumzi ya bure kabisa, haina gharama yoyote, haulipii hata. Mungu mwenyewe ndiye aliyekupa hiyo pumzi. Kwa hiyo mpe Yesu Kristo, umkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi tayari nimekwisha kumpa Yesu maisha yangu. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu mtazamaji, mkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Na kusudi la Mungu kumtoa mwanawe wa pekee sio kwamba mwanawe aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Kwa hiyo mkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Huo ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo.
Amina, amina. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mkubwa sana na ujumbe mzuri kabisa kabisa. Haya, nikupatie nafasi ya kumweleza mtazamaji, kumpatia maelekezo jinsi ambavyo anaweza akawasiliana na wewe. Pengine yuko hapa Nzega, lakini ndio mara ya kwanza anakuona na akasema, natamani niweze kumfikia huyu mtumishi, nimtembelee, nizungumze naye. Anafikaje mahali ulipo, lakini pia kwa mawasiliano kwa ajili ya wale ambao wako mbali.
Aha.
Ndio.
Kwa mtu yeyote anayetutazama, anayenitazama hapa, mimi nipo katika kijiji cha Idala, kitongoji cha Ikonokelo, kata ya Uchama. Kama unatokea Nzega mjini, barabara ya Shinyanga, ukifika pale Uchama sekondari, pale wanaposimamia watu wa mazao ya Liberia, uingie mkono wa kulia, kushoto, kulia upande wa mashariki, pita pale msikitini hapo, lakini usipite pale pale msikitini. Msikiti unakuwa mkono wa kulia, shuka nayo hiyo njia moja kwa moja, uliza kwa mchungaji Lameck au mwinjilisti Lameck, utanipata katika kitongoji cha Ikonokelo. Namba za simu nina 0758 01 76 18 au 07 82 22 38 65. Naomba nikupatie mawasiliano ya simu mbili hizo, lakini nina Tigo, naomba niishie hizo tu, zote ziko hewani masaa 24.
Ndio. Yeah. Amina, amina.
Amina,
Sawa, basi mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, kwa nafasi hii nzuri ambayo tumeweza kuipata kuweza kujua kuhusu huduma yako na historia yako. Sisi tumebarikiwa sana.
amina. Na mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu.
Amina. Ndio.
Niseme Mungu awabariki sana. Niseme Mungu atawalipa pale ambapo mlipoutoa muda wenu. Kwanza nikiangalia rafiki zangu na ndugu zangu wametoka mbali Mwanza, wametumia nauli zao, mmetumia nauli zenu, lakini hii ni kwa ajili ya wito ambao Mungu aliyowaitia. Manake huu ni wito.
Ndio.
Ndugu zangu, niwaambie kwamba kazi ya Mungu ni wito. Kama hawajaitwa hao watumishi wa Mungu, wasingethubutu kutoka mbali kuja kuniona mimi kama mimi. Kwani mimi ni nani? Mimi ni mwanadamu. Lakini niseme kwamba haya yote ni kwa ajili ya upatanisho wa Yesu Kristo. Baada ya Mungu Baba kupenda ulimwengu, akamtoa Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, akafa kwa ajili yetu, damu yake ilimwagika kwa ajili yetu. Hii ndiyo imetufanya watumishi wa Mungu kuja mahali hapa. Hawajaja bure, ni wito.
Amina. Amina, amina.
Amina,
Asante sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
amina Baba.
Haya basi, mtazamaji na msikilizaji, nikushukuru sana kwa muda wako kwa kufuatilia ujumbe huu. Pengine imekuwa ndefu lakini ina faida nzuri. Asante sana kwa kuweza kutumia muda wako wa thamani kabisa kwa ajili ya kufuatilia, na nikukumbushe pia kusambaza kwa watu wengine. Ukipata ujumbe kama huu, kumbuka unapatikana kwenye YouTube, kwenye channel yetu inafahamika kama Promover TV. Kwa hiyo ukishapata hiyo, hakikisha una like, lakini pia una share, yani unasambaza kwa watu wengine kadri uwezavyo, na utabarikiwa sana. Hii ni Promover TV na sisi mawasiliano yetu ni yale yale. Kama una ushuhuda ama una jambo lolote la kiimani, jambo lolote ambalo lina utukufu kwa Mungu ungependa kushiriki pamoja nasi, tunakukaribisha sana. Namba zetu ni zile zile ambazo ni kujumlisha 255 766 294335 pamoja na kujumlisha 255 784 074462. Na kutoka huku Nzega, Tabora, Tanzania, mimi ni Jacktan Msafiri ambaye nimekuwa hapa katika siku ya leo kwenye zamu hii Na yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo anajulikana kama Emmanuel Ignas. Basi nimpatie nafasi hii tena wakati huu mtumishi wa Mungu, kwa sababu alitufungulia kwa maombi, basi itapendeza pia atoe hizi baraka tena wakati wa kufunga hapa, aweze kumbariki mtazamaji na msikilizaji huyu ambaye ameweza kufuatilia. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tufungie kwa maombi hapa.
Amina. Najisikia kusimama. Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, wewe uliye mfalme wa amani, wewe uliye muumba mbingu na nchi, tazama Baba, ninalibariki jina lako na kulitukuza. Siku ya leo Baba ni siku ambayo wewe Kristo uliiona wewe tangu mwanzo. Siku na tarehe hii ya leo Baba, wewe Yesu uliipanga ya kwamba tutakuwa na watumishi wako Baba katika eneo hili. Wewe Yesu ambaye umeweza kuwainua watumishi wako na kuwaleta mahali hapa Baba, angalia Bwana Yesu, tumekuwa nao kwa muda mrefu, mengi tumeyaongea kwa ajili ya utukufu wako Baba. Tazama Bwana Yesu Kristo, neno lako Baba tumelitaja mara nyingi katika chaneli hii yote Baba, kwa ajili ya utukufu wako Baba. Bwana Yesu mtakatifu wetu, Bwana wa majeshi, angalia sasa Baba, muda huu ni muda ambao Kristo tunaahirisha Baba kipindi hiki Baba. Hatuzihahirishi baraka zako, bali baraka zako Baba zitafuatana nasi, baraka zako zitafuatana na watumishi wako Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Naachilia neema yako Baba. Angalia Bwana Yesu, watumishi wako Baba, naombea baraka, malango yao Baba yakafunguke zaidi Baba, yafungue malango ya watumishi wako Baba katika huduma ulioweka ndani yao Baba Yesu, naomba endelea kuifungua na kuinua, wainue watumishi wako Yesu Kristo, wakapate kupita kila sehemu. Angalia Baba, kuna uhitaji wa kila sehemu. Neno lako Baba linahitajika kila sehemu Baba. Hivyo watumishi wako Baba uwatumie Baba kama jinsi Mungu ulivyowaita. Endelea kuwasaidia na kuwatetea. Endelea kufungua milango ya baraka, wakapenye na kupita sehemu zote ambazo Baba kuna shida na uhitaji wa neno lako Yesu Kristo. Baba, naachilia milango ya baraka katika jina lako Yesu Kristo. Baba, angalia Baba, niseme nini? Maana tazama Yesu, wametoa muda wao kwa ajili ya kazi yako Baba, kama jinsi Mungu ulivyowatuma. Hatimaye Bwana Yesu Kristo wanatekeleza Baba, ni agano ambalo lililothabiti uliloweka pamoja nao. Nao Yesu Kristo hawathubutu kulihalifu agano lako, bali agano lako wanalisimamia. Hivyo Baba, endelea kuwalinda, endelea kuwatunza, ukiimarisha afya zao, nasimamia familia zao zote, naweka mikononi mwako Baba, naziweka mikononi mwako Baba familia zao. Tazama Yesu, nahitaji mkono wako Baba waguse kupitia sehemu hii ambayo Baba wamejitoa kwa ajili ya kazi yako Baba. Naomba familia zao Baba zikapate kuimarika. Asante Mungu wetu, asante Baba wa utukufu, asante mfalme wetu amani. Sifa na utukufu Yesu ninakurudishia kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.